Karibu katika TETESI ZA SOKA BARANI AFRIKA. Kitu cha kunoti tu ni kwamba kuna baadhi ya ligi ambazo dirisha la usajili bado halijafungwa, na ndio maana hata vilabu vya hapa Tanzania bado vinapokea ofa mbalimbali. Lakini mimi kitu cha muhimu sana ni kupatia zile updates juu ya uhamisho wa wachezaji, ni namna gani ambavyo inaendelea hususan katika upande wa tasnia ya soka la hapa Bongo, pia na upande wa Afrika nzima. Tukianzia na huko nchini Morocco, ambapo nakumbuka siku chache zilizopita, kama wewe ni mfuatiliaji wa Jebisonpaultv katika TETESI ZA SOKA, nilikujuza kwamba Wydad wamemwagiza Mokwena aelekea huko Brazil kuweza kusaka vijana. Taarifa zilizopo kwa sasa ni kwamba kuna mchezaji anayefahamika kama Peldino, mmoja kati ya wachezaji wanaoitumikia katika klabu moja kati ya klabu kule nchini Brazil, basi tayari amekamilisha uhamisho wa kuweza kujiunga na Wydad Casablanca kwa mkataba wa miaka 4. Basi wameweza kufanya dili hilo aweze kujiunga. Kumbuka mapema kabisa mwamba huyo ambaye ni mwamba anayefahamika kama Rhulani Mokwena bado yuko South Africa, ambapo lengo kubwa ni kutafuta nyota wawili. Basi mapema kabisa tuweze kuangalia sasa katika tetesi zingine, tukiangazia katika upande wa soka ala hapa Bongo. Huyu ni mwamba anayefahamika kama Willy Essomba Onana ambaye alikuwa siku chache zilizopita alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Simba. Basi tayari amekamilisha uhamisho wa kuweza kujiunga na klabu ya Al Hilal Benghazi, ambapo klabu hiyo inashiriki katika michuano ya Libya. Basi wameona ni vyema kabisa waweze kumsajili aweze kujiunga na kikosi hicho, ambapo kwa sasa tunakumbuka katika kikosi hicho cha Al Hilal Benghazi yupo Zoran Maki. Zoran Maki ni miongoni mwa kocha ambaye pia amewahi kutumika katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Basi klabu ya Raja Casablanca ipo kwenye mazungumzo na Federico Bikolo ambaye ni mmoja kati ya viungo wa kati kuweza kumsajili, ambaye anatokea huko Equatorial Guinea na anatumika katika klabu ya Club Africain. Basi wapo kwenye mazungumzo kuweza kuhakikisha dili lake linakamilika. Basi mmoja kati ya magolikipa wa Tunisia anafahamika kama Moez Ben Khelifia basi amejiunga na Olympique de Beja baada ya kuondoka katika klabu ya Esperance de Tunis. Mapema kabisa golikipa huyo basi amejiunga, ni mmoja kati ya magolikipa kabisa wazuri katika msimu huu ambao wameibuka washindi kwa kuibuka na clean sheet nzuri sana. Basi bwana kuhusiana na Fred Kouablan ambaye ni Fred Kouablan kama kawaida tunampata Fred Michael Kouablan. Bana, punde si chache, muda si mchache atatangazwa na klabu ya USM Alger. Atajiunga na klabu hiyo mapema kuweza kuwatumikia. Basi Cassius Mailula bwana ameweza kukamilisha dili kwa kupelekwa kwa mkopo, ambapo mwamba huyu anakwenda kujiunga na klabu ya Wydad, ambapo ilikuwa ni option yake ya kwanza kuweza kujiunga na klabu hiyo, kwa sababu Rhulani Mokwena yeye ndiye anayewaambia aweze kumchukua mchezaji huyu ambaye alikuwa ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns hapo awali. Alizaliwa tarehe 31 Julai 2025, kwa hivyo kwa sasa anakwenda kujiunga na kikosi cha Wydad Casablanca. Basi sasa tuweze kuangalia issue nyingine hapa, ambapo tayari huyu Cassius Mailula tayari ameshakwisha kutangazwa kama mchezaji mpya wa Wydad. Mapema kabisa mambo ya Rhulani Mokwena anazidi kuyasababisha huko. Basi kuna issue nyingine bana kuhusiana na Percy Tau, ambapo klabu ya Al Ahly kwa sasa hawapo tayari kuweza kufanya mazungumzo yoyote yale na klabu ya Wydad, ambao Wydad walionyesha nia ya kuweza kumhitaji huyu mwamba. Ambapo siku chache zilizopita kuna picha iliyoibuka juu ya Rhulani Mokwena akiongea na Percy Tau, kitu ambacho kilionyesha kwamba kuna uwezekano wa kumsajili. Issue nyingine bana ni kwa Kaizer Chiefs, ambapo Kaizer Chiefs bana wamemsajili mwamba kutoka Angola. Haya, mwamba anafahamika kama Inacio Miguel Ferreira de Santos bana, akitokea katika klabu ya Petro Atletico de Luanda kwa dola za Kimarekani 250,000. Basi kama kawaida Wydad kwa sasa wametuma ofa ya dola za Kimarekani 100,000 kwa Clement Mzize raia wa Tanzania, lakini dili hilo limeweza kukataliwa. Lakini pia waliweza kuunganisha kidili la dola za Kimarekani 400,000 ikiwa ni moja kati ya pesa ambazo ni ofa kubwa kabambe. Lakini Mzize bana, Mzize yeye anahitaji kuondoka, lakini klabu inakataa, inasema hapana, hapana. Basi ya taarifa zingine ni kuhusiana na miamba hapa, ambapo sasa bana kuhusiana na taarifa zingine kutokana na miamba ya RS Berkane. Taarifa zilizopo kwamba kutoka RS Berkane bana wameweza kumsajili, wamemsajili Mateus Barbosa Santos Caliston ambaye ametoka katika klabu ya Liga klabu Flulu Kontaga kwa mkataba wa miaka 3. Bana huyu mwamba anatokea huko Brazil. Wameweza kumsajili mapema mchezaji huyo kuweza kujiunga na klabu hiyo. Basi mwamba anayefahamika kama Ate Yusufu bana amekamilisha uhamisho wake kujiunga na ASEC Mimosas mapema kabisa na kwenda kujiunga na klabu hiyo mapema, dili lake limekamilika, ambapo ametumika katika klabu ya Legon Cities FC Na TP Mazembe pia amewahi kutumika hapo. Mapema kabisa, hizi ni tetesi za soka barani Afrika na kujuza yale yanayojiri kuhusiana na uhamisho wa wachezaji. Basi kwa leo sina ziada, tumalizie tu na Kejali Dramei ambaye anatokea katika klabu ya Cape Town City. Basi amesaini mkataba wa miaka 2 katika klabu ya Van FC katika huko Armenia huko amepelekwa kwa mkopo, ambapo mapema kabisa mambo yatakuwa vizuri kabisa, mambo ni shwari kabisa bana. Naitwa Jebison Paul, sina la ziada, tukutane muda na saa mingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi.